And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Okay, and for now kwenye stage, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, give it up for Mangendo!
Viungo vingekuwa vinauzwa. Unamka zako asubuhi, mguu wako uelewi, unaingia Karume. Nakuta imemwagwa. Wachagua mguu pale na unyanyua, mwanangu shilingi ngapi? Mwanangu sema huu mguu ukipiga brush nini? So wako huu. 30,000. Ah, mwanangu hamna 10,000 upo au kutungulia wa juu. Kiangalia wa juu na kidonda. Hakuna roho inayomsumbua Israeli kufika mbinguni kama roho iliyofia counter. Pale njiani kuna kasafari karefu. Kamshika mkono, sikia, kwa mwanangu banzi umeona peke yangu tu. Ah, kwa piga kelele. Tena mwanangu nimeipiga nusu, ukaona bebe mwanangu. Kweli? Haya, wakiniomba namba ya NIDA mimi nakumbuka nini? Tanipa yako. Unajua ukifika mbinguni kwa kuna red carpet pale nini, kabla kuingia motoni unaulizwa, kuta kuna waandishi wa habari, he, vipi? Ya duniani yako vipi? Kipi kimekukuta mpaka umefika huku? Nataka peka slip. Lakini pale nasikia, mimi niliachwa. Sijui ni mawazo, ajali. Ajali? Hasa kama ni shetani sawa. Sasa sikui kwamba shetani wangu sawa. Amtongoza shetani eh? Ah, okay, sawa. Ah, mimi naomba nipunguziwe kidogo tu. Kwa nini umekuja na kope? Unajua ukichomwa na zile plastiki, unajua nywele ikishika. Upite kwenye ule mvuke afu uchome macho. By the way, kuna hawa wale wanaotafasiri mpira wanaitwaje Kiingereza hichi? Commentators. Hao hujanipeleka shule. Kwa hiyo hao wamekuwa tafasiri, unakuta pale unajua mdada ashindwa kuvumilia. Ashindwa kuvumilia yani yaliyoko moyoni. Simba na Yanga pia inacheza, unasikia ni kikosi cha Simba kinaingia uwanjani. Kama unaona haya Mayele yake ndio wanaanza kuingia pale uwanjani eh. Sasa ni dakika 90 tunaanza. Mpira wa zakati eh. Mwamnyeto kampa Azizi Ki. Azizi kampa Mayele. Asema Azizi Ki na mguu. Shoga. Wamefunga jamaa, shangilieni. Sasa ni 1-0. Mayele. Kama kawaida anatetema. Simba wamekasirika eh. Ona mzungu. Mzungu kaluka. Ndio, mpira umerushwa juu. Jamani, mpira umerushwa juu. Haya, ni half time. Tukapumzike. Wamekaa hapa wanaongea na shoga yake. Shoga yangu vipi? Umeonaje mechi ya leo? Au nimeona walipiga pass pa pa pa, kenda kigoli nikapita hivi kapita hivi kapita. Ilivyopita, uliona shoga yangu? Mimi mwenyewe kumbuki. Ndio ilivyopita kapita. Ikaingia, ikawa goli la Mayele. Ndio. Half time sasa tunarudi uwanjani. Kocha haonekani. Sasa kocha anacheza. Kocha haonekani uwanjani. Mpira umeanza pale, pasi ni katikati. Oh my God. Kaingia. Nani huyo? Nani huyo? Morrison wake. Ndio Morrison kaingia sasa, ni mapinduzi. Ha, naona Mayele anamfanyia kidole, anamwambia Safi, safi, safi. Shoga yangu, naomba maji. Oh, wapenzi wasikilizaji, ni mimi hapa mtangazaji wako Aisha Mwamfupi, au niite Fupi Nyundo, ukipenda uniite ha. Sasa mpaka mechi inaisha akajisifia yeye tu na Mayele.
Okay, and now guys, kwenye stage, it's time for my brother Jitupana, comedian ambaye anapiga vyuma nini, mambo yanaenda hivyo kama bodyguard hivi, lakini no, he's just a comedian. Give it up for Nox M.
Jamani, mpo poa? Mpo fresh? Hii mtatoa tu maelezo. Mpo poa? Hii mnaoiona hapa ni kitoi cha bastola. Lakini kwenye Bongo Movie ni bastola kama bastola zingine na inaua. Toka tu mwamba hapo nawekewa huko chini ya ulinzi. Anayepata tabu ni director kupata zile sura za huzuni ya mtu aliyesikia mlio wa bunduki. Unajua star anakwambia wewe utafanya hivi tu, tutaedit mlio. Nyinyi hamna taarifa ya ule mlio. Director anaanza kukagua sura zenu, anakuta bana huyu ameonyesha sura ya kunaswa kibao. Huyu kaonyesha sura ya kuachwa. Anapata tabu sana director wa kibongo jamani, wapigeni makofi. Wenzetu Ulaya haiko hivyo. Naambiwa bana, mtatoka hapa mtaenda Somali kwenye lile kambi la waasi, saa 8 huwa wanaondoka kwenda kula. Tashuti pale movie ya kutekwa, masaa mawili tu wanarudi. Mkichelewa mnatekwa kweli. Alafu pale mastaa wa Ulaya huwa wanakuwa special, hawaonekanagi. Madirector wanapiga action, wenyewe wanakimbia kwenda nje kuangalia maadui kama wanakuja. Tukia pale star, pa yupo chini ya ulinzi. Oya, unajua pale uelewi kwamba huyu jamaa amepiga ni ya kweli, alafu anatuzuia tusiondoke. Ni movie inaendelea au wenye kambi wamerudi? Mnatulia pale, director mpaka anaenda kucheki na cheki, anakuta watu wameonyesha sura za huzuni zaidi. Mpaka kuna mwingine ukuta ameonyesha mpaka sura ya kufa. Inabidi wamuedit kidogo arudi kwenye huzuni. Sheria ya jeshi mimi huwa inanichanganya. Kiapo cha jeshi ni kimoja tu kwamba nitatunza siri za jeshi mpaka kifo changu. Ila mbinu za kujiunga na jeshi ndio nyingi. Jeshi linahitaji watu warefu, uwe na mguu wa jeshi. Jamani, kufa kunatakiwa mguu wa jeshi. Alafu mbaya zaidi unakuta mmeapply, yamekuja yale majibu ya kwenda jeshini, mwenyekiti anaficha. Anaficha kufa kwetu. Atoka hapo anataka aongwe ili atupe majibu yetu ya kwenda kufa. Tunamtoa tena. Bado kuna watu mtaani pale wanataka connection, yani kwamba mtoto wa fulani ndio anatakiwa atangulie kwenda jeshini kufa, lakini yaani wanapeana connection za ajabu ajabu. Hii tofauti na zamani. Zamani kwenye enzi za vita Idi Amin ile, wanajeshi the way namba inapopungua vitani ndio the way watu mtaani mnakuwa wanajeshi kwa lazima. Yaani wanajeshi wana apply kwa raia wema kazi. Unarusha mateke njiani anatufaa huyu. Una sura fulani yani ile konki konki anatufaa. Mnapigwa mnaenda kambini wote. Na kule the way wanajeshi wanapozidi kupungua wanarudi wanalegeza vigezo kwamba sasa hivi tunaingia mtaani kutafuta watu wenye akili timamu tu. Na akili timamu hawapimi sana. Ukijua kwa A E I O U twende. Unahesabu 1 2 3 mpaka 5 twende. Sasa jichanganye wewe, soma zile A B C D, huyu atakuwa kapteni wenu. Anajua vingi. Mkifika kule na mnafahamu zamani, elimu ya zamani, kila elimu zamani ilikuwa ni kubwa. Ukiweka tu neno ya mkoloni. Mimi nimesoma la tatu la mkoloni. Nimesoma la pili fulani la mkoloni. Mimi babu yangu alisoma chekechea ya mkoloni. Sasa ilikuwa ni kama form 6 ya size hivi. Yaani takriban kama form 6 fulani hivi. Kasikuizi. Babu acha uongo bana. Lakini walipokuwa wakiapply kwenda jeshi ilikuwa ni kwamba kila kitu wanajeshi walikuwa wanatumia kama fursa. Unajua umefika pale pap, babu mimi akasingizia kwamba sioni vizuri. Kuna mjinga mmoja alikuwa rafiki yake babu naye akajichomeka akasema mimi ni mwezi mchanga napotezaga ufahamu. Vitani sifai. Tunakuta kapteni anasema, "He, fursa imepatikana. Huyu mwenye kichaa kichaa ataenda kuanza maadui. Huyu ambaye haoni mtamweka hapa. Wakipiga huyu nyinyi mtajua maadui wako wapi." Hauwezi ukaamini wakati anaenda jeshini, yule kichaa alikuwa anatoa historia ya nchi kwamba Kwame Nkrumah alizika hapa, King Mangungu alikuwepo hapa, Mwene Machemba, vita ya Majimaji ilipigana, anataja mwaka vizuri tu. Na walipofika vitani, babu yangu ndo alikuwa wa kwanza kuona maadui, wakati asema aone. Sasa mnaona zile vumbi? Wanakuja mbwa wale. Tutakufa hapa. Katika siku ambapo sisi tumeishi kwa pozi ni huu mwaka huu ambao wanaenda kuhesabu watu sensa. Jamani, mwe mnaonea huruma serikali. Serikali ya kuomba nyinyi kuhesabiwa kweli? Kwamba tunaomba mjitokeze kuhesabiwa kwenye kura. Mimi nafikiri swala angewakabidhi wanajeshi. Nyinyi ndio mngepromote sensa. Kwamba jamani, kuhesabiwa ni haki yetu. Mbona mpaka saizi wajaja? Kuna nini? Tunauliza tu tujue tatizo ni nini? Hamji. Lakini wadada wanaokuja kuhesabu sensa ni wazuri sana. Kiasi kwamba mimi wakijaga waga na wapendaga utani kwamba mpo wangapi? Tuko watatu. Jamani, mbona babako mzee sana? Hamna, wawili wako shule, tuko watano. Waje wanajeshi kwenu wamenuna pap, mpo wangapi? Kwanza unabidi uchukue maelezo ya watu hivi wanahesabuje ili wakija wewe usikosee. Unatoa maelezo vizuri, naitwa fulani Mwakujumba, natoka hapa, napiga hapa. Unatoa mpaka siri ambazo mkeo hajui, kwamba kama mnahesabu na mimba, mke wangu mjamzito. Ila watoto wa nje ambao nimekataa ni wanne. Samahani kwa usumbufu. Thank you, my name is Nox M.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.